Mathayo sura ya 13. Tutasoma wote mstari wa 24 mpaka wa 30. Tusome.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Yeah. Yes. Yes.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakamwendea wakamwambia, Bwana, haukupanda mbegu njema katikati ya mabonde lako? Limepata wapi basi magugu?
Yes.
Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi.
Yes.
Watumwa wake wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye?
Yes.
Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzingoa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno.
Yes.
Na wakati wa mavuno nitawaambia mavunao, wakusanye kwanza magugu, miafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Amen. Mshangilie Mungu hapo ulipo. Mshangilie Mungu hapo ulipo. Hapo hujamshangilia Mungu. Naomba mshangilie Mungu hapo ulipo. Hallelujah. Unaweza kukaa hapo ulipo. Tumesoma Mathayo sura ya 13. Nimeanza. Pastor, naomba unisaidie kusoma hiyo tena pole pole.
Sawa. Neno la Bwana linasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni
Yes. Yes. Ufalme wa mbinguni.
umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katikati ya konde lake.
Okay. Kuna mtu kapanda mbegu. Listen, please listen carefully. Naomba unisikize kwa makini sana asubuhi ya leo. Kuna mtu kapanda mbegu.
Yes. Lakini watu walipolala,
Yes. Watu walipo?
lala.
Naomba kama una Biblia yako, hebu pigia mstari hilo neno walipolala.
Yes.
Please. Hilo neno la muhimu sana asubuhi ya leo. Walipolala, walifanyaje baada ya kulala?
Amen. Akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano.
Alipanda magugu wapi?
Katikati ya ngano.
Hapo hapo kwenye ngano akapanda magugu.
Hapo hapo akaweka magugu. Akaenda zake.
Akaenda zake, yes.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
Oh, wait. Sasa hivi majani yamemea kuzaa, ndio wakayaona magugu.
Yes.
Listen to me, listen to me. Nisikize. Kuna tofauti kubwa sana. Nisikize makini. Kuna tofauti kubwa sana ya muda kati ya udhihirisho wa jambo na muda ambao jambo hilo lilipandwa.
Yes.
Sio kama mko na asubuhi ya leo. Kuna tofauti kubwa sana ya muda kati ya jambo kudhihirika maishani mwako na muda ambao hilo jambo lilipandwa maishani mwako.
Hallelujah.
Unaweza kuona kitu leo ukadhania kilipandwa leo leo, lakini ni jambo lilipandwa miaka 5 nyuma limedhihirika leo.
Yeah.
Am I talking to someone asubuhi leo?
Yeah. Yeah.
Okay, tuendelee. Watanielewa tu.
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako?
Aha. Ndio. Yes. Aha.
Limepata wapi basi magugu?
Ndio anajua sasa hivi yani.
Ya.
Aha.
Akawaambia,
Sikiza kwa makini sana hiyo. Akamwambiaje?
adui ndiye aliyetenda hivi.
Adui ndo alitenda hivi.
Yes.
Aha.
Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye?
Aha. Wakamwambiaje sasa? Aha. Sasa wale watumwa wanamwambia, tupe ruhusa twende tukang'oe yale magugu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hayo iliyopandwa na adui, tupe ruhusa twende tukayang'oe yote.
Yes. Yeah.
Aliwaambiaje?
Akasema, Allah,
Aha. La.
La.
Yes.
Kwa nini la?
Msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo.
Come on.
Yeah.
Come on. Come on. Asubuhi ya leo nataka nizungumzie mbegu. Hicho nataka kuzungumzia, nataka nizungumzie mbegu. Nisikize kwa makini sana. Anawaambia la, msing'oe.
Yeah. Yeah.
Kwa kuwa mtakapong'oa magugu mnaweza mkang'oa na ngano pia.
Yeah. Yes.
Listen to me, listen to me. Walikuwa wanaweza wakatambua kwamba katika ngano hizi kuna magugu, lakini hawakuwa na uwezo wa kuzitenga ngano na magugu. Come on. Okay. You understand me? You understand me? Kwa hiyo kipindi zinaota magugu yalikuwa kama ngano tu. Yalikuwa yanafanana kabisa. Lakini Yesu anawaambia msithubutu kung'oa hayo magugu. Mtakapoyang'oa tu na ngano mtazing'oa humo humo. Pale ambapo dhania mnaua magugu, kumbe mnaua na ngano pia hapo hapo. Watch this, watch this. Kipindi Yesu yuko Getsemane. Kipindi Yesu yuko Getsemane, yuko na wanafunzi wake 11, sio 12, 11. Watch this. Alafu nitazame usoni, please, nitazame usoni. Alafu wengine anawacha nyuma, anachukua wanafunzi watatu tu. Sawa? Can I get 3 people? Naomba watu watatu hapa mbele hapa. Eric, wewe asubuhi uko njoo. Naomba watu wengine wawili mbele. Naye tu, teacher karibu. Na wewe karibu. Asante. Anachukua wanafunzi watatu. Petro na wengine wawili. Anawaambia sasa nyie nifuateni, njoeni. Anasogea mbali kidogo, anasema sasa subirini hapa. Nisikize kwa makini sana, please. Naomba nisikize kwa makini sana. Anawaambia sasa nyie subirini hapa. Kesheni na kuomba. Kesheni na kuomba. Yesu akawacha hapa, akaenda pembeni kidogo, akaomba. Aliporudi aliwakuta wanafanya nini? Sijasikia. Aliwakuta wanafanya nini?
Wamelala.
Kipindi wamelala, adui akaja akapanda. Watch me. Let me see kwa makini sana. Sikia makini sana. Yesu anaambia kesheni muombe. Kesheni mkiomba. It's very important. Anaenda anaomba, anarudi wamelala. Anaambia it's too late sasa. Saa imeshafika. Saa imesha, it's too late. Wale askari wanaanza kuja. Wanafika pale wanamkamata Yesu, wanamchukua. Petro anachukua upanga, anakata sikio la mmoja wa askari. Sikia, sikia, sikia. Akilini mwa Petro, yeye anajua analipigania kusudi la Mungu. Lakini kwenye akili ya Mungu, Petro alikuwa anapigana kinyume. Oh, come on. Bado niko peke yangu asubuhi ya leo. Kwa 100% Petro alijua mimi napigania kusudi la Mungu hapa. Lakini Yesu anamwambia Petro, weka upanga chini. Sitaki kuitimiza kusudi la Mungu. Come on, yani naona mnanifuata vizuri? Kweli? Najisi kama niko peke yangu. Mnanifuata vizuri? Okay, God bless you. Sikia nikwambie kitu. Mimi simlaumu Petro. Kipindi amelala, adui alikuja akapanda mbegu yake. Come on. Come on. Alipanda mbegu yake. Kwa hiyo Petro akilini mwake anajua anapigania kusudi la Mungu, lakini alikuwa kinyume na kusudi la Okay, wait, wait. Utanielewa, subiri, subiri. Subiri. Nataka uielewe hii mbegu kwanza kabla sijafika mbali. Wangapi wanafanya biashara mara hapa? Hebu nione mkono wako. Unasema mimi nafanya biashara. Okay, tunafanya biashara chache sana mkasani. Okay. Sikia. Katika biashara yako, listen to me. Katika biashara yako Kwa nini biashara ikikua? Kwa nini biashara ikikua ndio matumizi pia yanakuwa? Mtaelewa tu. Subiri. Kwa nini biashara ikikua ndio majukumu pia yanakuwa? Sio hivyo mzee wangu? Why? Magugu na ngano acha zikue pamoja. Listen, listen to me. Okay, wait, wait. Kwenye familia yako, listen to me. Kipindi umelala, Yesu anasema walipolala adui akaja kupanda magugu. Sikia, kipindi umelala, nifuate vizuri, usiponyelewa mwanzoni baadaye hutonyelewa. Kipindi umelala, adui akaja akapanda mbegu yake katika ndoa yako. Na sasa hivi, come on. Unaona hii ndoa nilionayo sio ndoa niliyoiombea. Haya mawasiliano nilionayo sio mawasiliano niliyoombea. Hii haikuwa ndoto yangu kabisa. Kuna mbegu naizungumzia mahali hapa. Listen to me. Na ukijaribu kuondoa hilo tatizo kwenye ndoa ni kama kuua ndoa kabisa. Okay, wait, listen to me, listen to me. Kwenye watoto wako nini ambacho kilipandwa? Nini kilipandwa kwenye familia yako ambacho ukitaka kukiondoa kinataka kuua kabisa familia yako? You understand me? Listen. Hapa kanisani, listen to me. Hapa kanisani kuna mwingine umejikuta umekuja mwenyewe tu. Katika familia yako nzima umekuja wewe tu. Mume wako hayuko hapa, au mke wako hayuko hapo, au watoto wako hawapo hapa. And kuna mbegu hiyo roho unapozidi kumtafuta Mungu ndo kama wale pia wanazidi kwenda mbali zaidi. Utanielewa, subiri, subiri, utanielewa. Unapozidi kumtafuta Mungu ndo kama ile tatizo kwenye familia linakuwa zaidi. Watch this. Na ukitaka kuliondoa ile tatizo ni kama unaiua familia yako mwenyewe. Sikia kwambia moja. Huyo mtoto wako umemzaa wewe? Eh? Bado niko peke yangu. Mtoto wako umemzaa mwenyewe? Kuna moja. Biblia inasema Ibrahim akamzaa Isaka. Eh? Isaka akamzaa nani? Nani? Bado sisikii. Isaka alimzaa nani?
Yakobo.
Sikia. Ibrahim akamzaa Isaka. Si ndio hivyo? Aliyemzaa Isaka ni Ibrahim au Sara?
Ibrahim.
Eh?
Ibrahim.
Tukubaliane kwa pamoja. Aliyemzaa Isaka ni Ibrahim au Sara? Eti mzee wangu, hebu nisaidie. Ni nani? Ni Ibrahim au Isaka?
Ni wote wawili.
Ni wote wawili. Mungu akubariki sana. Huyu mzee yuko rohoni sana. Mshangilie Mungu kwa mzee Tarimu. Listen to me. Listen to me. Mama si ndio ambaye anazaa? Eh? Si ndio hivyo? Watch this. Pastor nakoma. Njoo. Watch this. Angalia huu mfano. Na nataka unielewe kwa makini sana. Pastor, unajua na mimi na watoto. Kwa hiyo namuuliza swali moja. Pastor, mtoto wako ulimbeba tumboni kwa miezi mingapi?
Miezi 9.
Miezi?
9.
Mnamsikia? Hamsikii? Miezi 9.
9.
Si ndio hivyo? Malaika anamfuata Ibrahim, anamwambia mwakani muda kama huu utazaa nani? Mbona mko na mimi? Haleluya. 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 Yesu wangu. Malaika anamwambia Ibrahim, mwakani muda kama huu. Leo tarehe ngapi? 16 Januari. Inamaanisha tarehe 16 Januari 2023 ndio utampata nani? Isaka. Sio hivyo? Hiyo ni miezi mingapi? Mingapi? Can we just talk together please? Ni miezi mingapi? Mtoto wako ulimbeba miezi mingapi?
9.
Nini huku ilikuwa miezi 12? Listen, I want to show you something. Sawa? Nikuonyesha kitu. Pastor, nataka nikuonyeshe kwamba haikuwa miezi 9. Hallelujah. Nataka nikuonyeshe haikuwa miezi 9. Nani anataka kusikia hicho kitu? Mshangilie Mungu kama anataka kusikia. Okay, good. Listen to me. Listen to me. I want to show you haikuwa miezi 9. Listen to me. Nisikize kwa makini sana hichi kitu. Biblia inasema kilichozaliwa na roho ni, listen, listen. Kilichozaliwa, nitazame usoni, usilale, nitazame usoni. Hebu mshtue jirani yako mwambie msikilize huyu jamaa. Usiniangalie, mshtue jirani yako mwambie msikilize huyu jamaa. Umeshamshtua? Haya. Biblia inasema kilichozaliwa na roho ni, si ndio hivyo? Mnanifuata vizuri eh? Safi. Na inasema vitu vinavyoonekana vinatokana na visivyo. Aha, mmekubali na hiyo? Okay, good. Sikia. Kati ya roho na mwili nini kinaanza? Roho. Si ndio hivyo? Kwa hiyo wewe ni roho, sio mwili, si ndio hivyo? Okay, listen to me, listen to me, listen to me. Ingekuwa ni miezi 9. Ingekuwa ni miezi 9, ungezaa mtoto aliyekufa. Listen. Ingekuwa ni miezi 9, angezaa mtoto aliyekufa. Malaika anapomwambia Ibrahim, mwakani muda kama huu, miezi 12, hiyo mitatu mingine ni ya nini? Listen, listen to me, listen to me. Listen to me. Ingekuwa ni miezi 9, angezaa mtoto ameshakufa. But look this, angalia, angalia. Nisikie kwa makini sana. Hallelujah. Mnanisikia? Listen to this. Sitaki uikose hii kitu. Pastor. Mtoto haanzii kwako. Anaanzia kwa mwanaume. Biblia inasema Ibrahim ndo alimzaa Isaka. Sio Sara, ni Ibrahim ndo alimzaa Isaka. Watch this. Inamaanisha Isaka alianza kuumbika kama roho, alianza kuumbika ndani ya Ibrahim kwanza. Oh, come on. Come on. Kinachofanyika humu ni mtu asiyekuwa na mwili anakuja kupewa mwili humu kwa miezi 9. Lakini mwanzo wake haukuwa hapa, ulikuwa hapo kwa Ibrahim. Watch this, watch this. Watch this. I hope I'm speaking to someone. I hope namponya mtu asubuhi ya leo. Mungu anamwambia Adam, nenda ukaijaze ulimwengu. Alikuwa anaongea na mwili wa Adam na alikuwa anaongea pia na roho ya Adam. Kwa sababu roho yake ilikuwa inaweza kuzaa. Kwani Abel na Kaini walikuwa na roho na mwili, sio? Roho walikuwa nayo, sio hivyo? Na mwili walikuwa nao. Nimenyasha peke yangu. Roho walikuwa nayo, mwili walikuwa nao. Inamaanisha Adam, Ibrahim alizaa roho ya Isaka, Sara akazaa mwili wa Isaka. Sikia, ndio maana inakuwa hivi. Listen, listen to me, listen to me. Kwa nini unazaa mtoto alafu anakuwa na tabia zako? Yaani kama wewe mwizi, mtoto wako pia atakuwa mwizi. Kwa nini inakuwa hivyo? Kama wewe muongo, mtoto wako muongo zaidi. Kwa nini? Sikia. Okay, unaanza kupotea. Okay, sikia. Tabia ni roho. Tabia ni roho. Umeelewa? Ndio maana kama ndio maana tunasema hii ni roho ya uzinzi, si ndio hivyo? Roho ya uongo. Tabia ni roho. Kwa sababu unaizaa ile roho, hata zile roho zingine za tabia zinahamia kwake, kuonyesha kwamba roho inazaa. Do you understand me?
Asubuhi umeelewa? Hebu shangilie Mungu kama unanielewa kwa kweli. Listen to me. Listen to me. Sasa ni kitu gani kinapandwa kwenye familia yako? Listen to me. Kipindi umelala, ni nini kinapandwa kwenye familia? Sikia, hata kwenye huduma. Pastor, thank you. Please. Asante sana. Asante. Ushangilie Mungu kwa ajili ya watu. Sikia, hata kwenye huduma. Watch this. Hata kwenye huduma unakuta huduma inakuwa, lakini kuna asubuhi nimwambia NTPC kitu akakubali kweli, lakini kuna tatizo fulani kwenye huduma pia inakuwa pamoja na huduma. Hamjai kuona hicho kitu? Ndio huduma inakuwa, mnajenga na kila kitu, lakini kuna jambo hawa viongozi hawawezi kusema, lakini kuna jambo linaendelea hivyo hivyo chini chini ya huduma, linasumbua, linakera, na inakuwa mnavyozidi kukua kama huduma, na hiyo jambo pia inazidi kukua pia. What is that? Ni nini hicho? Nisikize, wewe ulipookoka, wengine mpaka mkasoma darasa hapa la utumishi, ukaanza vizuri kabisa, lakini baada ya muda kuna tabia ikaja ikaumbika ndani yako. Kuna tabia ikaja ikaumbika ndani yako, na saa nyingine unajilaumu kabisa, hivi Mungu, kwa nini nimefanya hichi kitu? Kuna kitu, yani unapozidi kumtafuta Mungu ndio tabia pia inazidi kuongezeka. Unakaa sana tena kumtafuta Mungu, inazidi mpaka saa nyingine unakaa unaambia, hivi Mungu, kwa nini nimefanya hivi? Nisamehe, kwa nini nafanya hivi? Mimi mwenyewe ndani yangu sikipendi. Unakaa sana tena unamtafuta Mungu, unamtafuta Mungu, lakini kutoka hapo inarudi tena vile vile. Sometimes unamwambia Mungu kabisa, Mungu, ukiniondolea hichi kitu nitakupa sadaka kubwa sana. Ukiniondolea hichi kitu maisha yangu yote nakupa, lakini hakiondoki, ndio kwanza kinazidi. What is that? Na Mungu anakwambia magugu na ngano usiyatenge, yaache yakue pamoja. Watch this. Ni nini hicho? Ni nini hicho? Nataka uniambie ni nini hicho? Kwa nini ninavyozidi kumtafuta uso wa Mungu ndio hii jambo Paulo mpaka anasema kuna mwiba ndani yangu. Huo mwiba ni nini? Kiasi kwamba unaendelea kumtafuta Mungu, wewe unazidi kuzama. Sometimes unasema wiki inafululiza kanisani wiki nzima, lakini wiki kisha tu hiki hapo tena kimerudi. What is that? Ni nini hicho? Listen to me, listen to me. Na Mungu anakuja anasema hicho kitu sitokiondoa, nitaacha kikue ndani yako. Why? Kwa nini? Listen to me. Ibrahim na Sara kuna kipindi waligombana kwa sababu ya Ishmael. Listen to me, listen to me. Ukikosa hapa umekosa kote. Niangalie usoni. Hebu niangalie usoni. Ibrahim na Ishmael kuna kipindi walikosana kabisa. I'm sorry, Ibrahim na Sara na mke wake Sara walikosana kabisa kwa sababu ya Ishmael mtoto wa Hajiri. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Walikosana kabisa kwa sababu ya Hajiri. Ilibidi mpaka Ibrahim amfukuze pale nyumbani. Lakini bado Mungu anakuja anasema hata Ishmael nitambariki. What is that? Kitu ambacho kimekuwa ni kigumu katika ndoa ya Ibrahim, Mungu anaenda kukibariki. What was that? Na anasema nitamfanya kuwa taifa kubwa. Ni nini chapo hicho? Listen to me. Nakupeleka sehemu utaielewa mwishoni. Nifute vizuri hivyo hivyo. Na mpaka leo taifa la Israel bado linapigana na mataifa ya Uarabuni. Kwa sababu tu Mungu alisema hii nchi pia nitaifanya kuwa kubwa. Listen to me. Kwa sababu kipindi Ibrahim amelala, tazama usoni. Kipindi Ibrahim amelala, adui akapanda mbegu ya Ishmael. Okay. Listen to me. I want to show you. Kwa sababu hili ni jambo Ambalo watu wengi sana wanajiulizaga. Kwa nini kila napoenda deep kwenye kumtafuta Mungu na hiki kitu kinaongezeka? Kwa nini? Paulo anasema kile ambacho sikipendi ukifanya ndio nakifanya. What is that? Na Mungu anatamka mwenyewe, anasema sitokiondoa, nitakiacha kikue ndani yako. What is that? Watch carefully. Niangalie kwa makini sana. Yesu anasema mfalme wa dunia hii anakuja. Ambaye nani huyo? Oho, haleluya. Ambaye nani huyo? Mfalme wa dunia hii anakuja, lakini hana chochote ndani. Bado tuzungumze pamoja. Hana chochote ndani. Haya, sikia. Anamaanisha usimwogope Ibilisi. Kama hana kitu ndani yako usimwogope. Lakini kama kuna mbegu alipanda ndani yako, ndio hicho anakwenda kukitumia. Sikia, sikia. Pale bustanini Edeni pale, Shetani anamfuata Adam na Hawa. Kwa nini hakuanza kwa kuambia Eva uko uchi na Adam uko uchi? Kwa nini hakuanza kwa kuambia hivyo? Kwa nini asingewaambia tu kwamba nyie wawili mko uchi? Kwa nini hakuweza kuonyesha wako uchi mpaka alipopanda mbegu ndani yao, aliambiwa kula hili tunda. Sio kama kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo. Hawezi kufanya chochote mpaka aweke mbegu ndani yako. Afu anakuja anazungumza na ile mbegu ndani yako. Na Mungu anauliza, nani aliwaambia mbegu? Kwa nikupe mfano mmoja. Haleluya. Kuna siku nilikuwa na wenzangu tuenda kwenye kikao kimoja hivi. Tazama usoni, tazama usoni. Tukaenda kwenye kikao. Tuenda kwenye kikao kimoja. Kile kikao kipo ghorofa 28 juu. Kile kikao kipo ghorofa 28 juu. Kwa hiyo nilichofanya, nikawaambia wenzangu tuchukue elevator tuwahi juu. Sawa? Tuenda ghorofa 28. Elevator zile mnafahamu ni nini? Lift zile mnafahamu? Za kwenye majengo ya kwenda juu. Okay. Kwa hiyo tukachukua elevator. Kipindi tunaingia kwenye elevator ile, kulikuwa na harufu kali sana. Nisikize. Kulikuwa na harufu kali sana. Lakini tukaingia hivyo hivyo kwa sababu tulikuwa tuna dakika 2 tu kikao kianze. Tukichelewa huwezi kuingia tena. Kwa hiyo tukaingia hivyo hivyo. Tukabonyeza namba 28, ikaanza kwenda juu. Ilipofika namba 10, harufu ikawa kali sana. Kali kweli kweli. Mmoja wetu akasema, hebu simamisha mimi nishuke, bwana nipande ngazi. Nikamwambia ukishuka hapa utachelewa kwenye kikao, hautaweza kuingia tena. Lakini tukaamua pamoja tuendelee kukaza hivyo hivyo mpaka mwisho, kwa sababu ile harufu ilikuja tu ili tutoe kwenye kusudi ambalo tubidi tulifikie. Okay. Sio kama listen to me. Magugu hayaondoi nguvu ya ngano. Yale magugu hayaondoi nguvu ya ngano. Nguvu ya ngano iko pale pale. Listen to me. Pastor, njoo, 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 njoo. Eliki pia njoo. Asubuhi ya kuwepo atanielewa. Njoo, njoo, njoo. Angalia hii, tazama hii, tazama hii. Tazama. Mwambie jirani yako angalia mbele, angalia mbele. Na kuna mbele. Mshtue jirani yako hapo. Mguse jirani yako, mwambie angalia mbele, angalia mbele. Watch this. Eliki, nataka umfuate Pastor Mage. Hebu mfuate. Watch that. Umeona ilivyokuwa rahisi? Umeona? Lakini adui anapopanda mbegu ndani yako, ile mbegu inakuja hivi, mfuate Mage, mfuate Mage. Ile mbegu inakuja kukuzuia namna hii. Njoo, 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 mfuate Mage, mfuate Mage. Ile mbegu inakuja kukufanya uwe na nguvu zaidi, kwa sababu mpaka huyu aje afike hapa, nguvu zake Sio kama njoo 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 njoo. Nenda. Nguvu yake haitoka kama huyu anaenda kawaida. Ile mbegu ikija inapoanza kumzuia, njoo, inapoanza kumzuia hivi, ndio inampa nguvu zaidi ya kulifu. Listen. Mungu anasema sitoiondoa magugu, nitaacha magugu ya kuwe na ngano, kwa sababu unahitaji magugu pia. Ah, come on, come on. Mungu anasema sitomuondoa Ishmael kwa sababu Isaka atamhitaji Ishmael. Oh, come on. Am I speaking to someone here? Isaka God bless you, God bless you. Mungu akubariki. Isaka atamhitaji Ishmael. Sito tena nitamfanya awe taifa kubwa. Kadri Ishmael anavyokuwa na Isaka pia atakuwa. Ah, come on, come on. Uko hapa, familia yako haiji kanisani. Yaani kwenye familia yako nzima unakuja mwenyewe tu. Na kwa miaka na miaka unaomba Mungu, familia yangu ije kanisani, unaomba, lakini Mungu hawaruhusu. Ndio kwanza anafanya mioyo yao migumu zaidi, kwa sababu ingekuwa rahisi hata wewe usingekuwa hapa. Niseme, kuna mdada asubuhi yule alipata kazi, yuko wapi? Yuko wapi yule? Sema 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 kone, sema kone. Umeona mdada yule? Kapata kazi sasa hivi. Ilikuwa rahisi kupata hiyo kazi? Haikuwa rahisi. Ingekuwa rahisi hata wewe asingekuwa hapa. Acha magugu na ngano yote yaote kwa pamoja. Listen to me. Mimi naamini kwa 100%. Teacher David huyu hapa yupo. Huyu ni kakaangu kabisa wa damu. Wa damu kabisa. Lakini mimi naamini jambo moja. Na wote mnajua Teacher David hapa. Hebu nione mkono. Wote mnafahamu Teacher David? Mwalimu David, wengine hamfahamu. Yule pale amekaa pale. Ndio mwalimu hapa. Mimi naamini kwa 100%. Sorry teacher, mimi nampenda sana Mwalimu David. Ni kakaangu kabisa. Lakini naamini kwa 100% kama Mungu asingemweka pale kwenye ile baiskeli, leo asingekuwa hapa kanisani. I believe that. Kuna vitu vingine Mungu anaruhusu maishani mwako ili akupunguze, yeye aongezeke. Where's the song? Praise him. Praise him up. Praise him up. Hebu naomba mpaka juu. Kuna vitu vingine, sit down, sit down. Mungu anaviruhusu maishani mwako ili wewe upungue. God bless you. Ili wewe upungue, yeye aongezeke. Where's the song? Listen to me. Ngoja niwape mfano halisi kabisa. Simama kwa miguu yako. Nakupa mfano halisi kabisa. Mnaniona mimi hapa? Simama, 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 simama. Nakupa mfano wangu mimi mwenyewe sasa. Sitaki kuzungumzia mtu mwingine. Mimi mwenyewe, simama hapo ulipo. Simama, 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 please. Stand up. Mwingine vijana kabisa mnachelewa kusimama. Mimi, mbona hii kazi ninayofanya hapa? Ah, come on. Mbona mko na mimi tena? Mnaona hii kazi ninayofanya hapa? Eh? Nauliza, mnaona hii kazi ninayofanya hapa? Katika watu wote duniani, nahisi mimi ndo niliichukia hii kazi kuliko mtu mwingine yoyote. Uliza familia yangu atakwambia. Mimi hii kazi niliichukia kuliko yoyote. Katika familia yetu, ngoja nikwambie true story. Katika familia yetu, watoto waliopenda kusoma neno, watoto waliompenda Mungu ilikuwa ni Dani, Pastor Dodoma na kakaangu huyu hapa Brian. Basi katika familia yetu kipindi hicho, mpaka baba kuna siku alikuja hapa akatolea mfano kwamba Brian kamaliza Biblia Agano Jipya yote kipindi ameenda kuanza form 2. Alimaliza Agano Jipya yote ndani ya muda mfupi sana. Lakini mimi nilikuwa sitaki kabisa kusikia ya mambo. Ndipo Mungu akaruhusu mbegu ipandwe ndani yangu. Ile mbegu iliniangusha chini chini chini, mwenyewe nikaja hapa. Sometimes Mungu anaruhusu vitu maishani mwako ili tu akushushe chini, akunyenyekeze basi. Ndio maana nasema acha magugu yaote na ngano, yaache yaote pamoja. Kuna mtu uko hapo unalia sana. Unajiuliza hili jambo litaniachilia lini? Kuna Kuna mwiba ndani yako. Unajiuliza hili litaniachilia lini? Litaondoka lini? Mbona kama ninavyozidi kumtafuta Mungu ndio inaongezeka? God bless you, Mungu akubariki sana. Kwenye familia yangu ndio inaongezeka. Kwa nini nauzidi kumtafuta Mungu ndio kwanza familia yangu inakaa mbali na Mungu? Kwa nini nauzidi kumtafuta Mungu ndio kwanza hii tabia ndio kwanza inanitesa, ndio kwanza inakuwa na nguvu zaidi? Why is it growing as I'm growing with God? Kwa nini vyote vikue? Ni ili kukunyenyekeza. Listen to me. Njoo, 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 njoo hapa wote, wote njoo, wote join. Join hapa wote, hapa. Join, join, join. Ona hii kwa makini sana. Join. Asante sana mama. God bless you. Join hapa. Angalia kwa makini sana. Angalia kwa join, join, join. Join. Mko ngapi hapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Njoo naye. Yes, Mungu akubariki sana. Njoo naye hapa. Njoo, njoo dada. Njoo mama, njoo, njoo. Mko ngapi hapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Naye ingia hapa. 11, 12. Umetimia, ingia hapa, ingia hapa, ingia hapa. Come close, come close, come close, come close. Angalia kwa makini sana. Kama umekosa vyote angalia hii hapa hii. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yesu alikuwa na wanafunzi 12 tu. Katika wanafunzi wote hawa wana theolojia, listen to me, wana theolojia, Mungu akubariki sana, God bless you. Wana theolojia wanaamini kwamba huyu Yohana ndo alikuwa mwanafunzi pendwa kabisa wa Yesu, kwamba Yesu alimpenda Yohana kuliko wote. Mimi sikubaliani na hicho kitu. I think Yesu alimpenda Yuda kuliko wote. Watch this. Watch this. Wamenyelewa wachache. Kwa sababu Yohana angemtunza mamake Yesu baada ya Yesu kufa. Yohana angeifikisha injili mbali ndio, lakini ni Yuda tu angemfikisha Yesu msalabani. Kuna magugu Mungu anaushi wewe apandwe maishani mwako ya kufikisha kwenye kusudi. Oh, come on. The power of God. God bless you. Hivi unadhania Mungu Yesu angemuondoa Yuda? Sasa alikuwa anajua, Yesu Mungu anajua kila kitu. Anajua huyu atanisaliti. Angemuondoa Yuda, hebu ondoka. Sitaki kuona kwenye wanafunzi wangu. Angefikia kusudi. Ngano zote hizi zingekufa zote kwa sababu ya gugu moja. Na kuonyesha nguvu ya magugu. Kuna jambo liko maishani mwako unamuuliza Mungu, litaondoka lini? Litaondoka lini? Mbona navyozidi kutafuta ndio linaongezeka? Litaondoka lini? Na Mungu akamwambia sitoliondoa kwa kuwa hilo ndio litakufikisha kwenye kusudi. Huelewi unaomba. God bless you, God bless. Huelewi unaomba sana. Mungu, mme wangu vipi? Mungu, watoto wangu vipi? Na Mungu anakaa kimya kwenye swali, anasema acha magugu yaote na ngano. Lakini nikwambie kitu, magugu hayaondoi nguvu ya ngano. Hayaondoi nguvu ya ngano. Nasema hayaondoi nguvu. Can I get that song? Can I get that song? Lazima kanisa tupungue, yeye aongezeke. Inua mikono yako juu.